Kwa kupitia kituo cha habari cha EFM ambayo ni 93.7 kwa majizo bwana, kumekuwa na pointi ambayo huenda kwa upande mwingine imeweza kunukuliwa sana, yani kuhusu ule upande wa kocha Robertinho pamoja na kocha Juma Mgunda. Sasa yani fact iko hivi na point iko hivi, yani kiuhalisia kwamba kwa jinsi mwendelezo wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi pamoja pia na upatikanaji wa matokeo kwa kuweza kufanya ile issue ambayo nafikiri imeweza kuwa na upande wa kuweza kuwabeza baadhi ya wachezaji kwa upande wa kocha Robertinho, haswa kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja kama John Baleke pamoja na Moses Phiri ambao ni professional players, ukiachana kwamba kuna mchezaji kama John Raphael Bocco ambaye ni chaguo sahihi kabisa la kocha Robertinho. Sasa kwa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa kocha ya Simba aliweza kuuliza swali ambapo nafikiri kwa upande mwingine, je, anakubaliana kabisa kwa kocha Robertinho pamoja na formation nzima? Na kiuhalisia kwamba aliweza kulijibu ni kwamba kweli anaheshimu maamuzi ya kocha Robertinho, lakini bado kocha Juma Mgunda bado anastahili heshima yake, ni pia bado anazidi kumuomba azidi kuwa mvumilivu katika kipindi ambacho huenda kwa sasa hivi pia kuna kocha mkuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine labda huenda itapofikia tamati ya kocha Robertinho kuweza kuachwa rasmi kabisa na kikosi cha Simba, basi huenda kocha Juma Mgunda akarejea tena rasmi pamoja na kuzidi kukipa moja ya mazoezi pamoja na kuzidi kuipa ile formation pamoja na mzunguko mzima kuzidi kupa mwendelezo sahihi kabisa kwenye kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Bwana, cha msingi pia ambacho ningependa kuachia ni kuweza kutoa ushauri, maoni kwa hii issue inazidi kuendelea kati ya kocha Juma Mgunda pamoja na kocha Robertinho ambao kwa sasa hivi pia hawako sawa.